Kwa jina naitwa Matthew John Amadi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company. Kama Kajenjere Trading Company sisi ni wadau kutoka manispaa ya Ilala, hasa upande wa mazingira. Tupo hapa katika sherehe ya kuadhimisha Siku ya Afya Mazingira Duniani katika manispaa ya Ilala, eneo la Buguruni hapa kata ya Buguruni. Sisi kama wadau hatukubaki nyuma. Lengo kubwa kuhakikisha na kutoa elimu kwa wananchi juu ya habari ya vyakula, watu watumie vyakula bora na salama. Lakini sisi pia kama wadau ambao tunaenda moja kwa moja kwa wananchi majumbani kwa ajili ya kuchukua zile taka ambazo amezalisha, tumeona ni vizuri zaidi kushiriki. Lakini pia bado tunaendelea kutoa elimu, si taka pia zile ambazo tayari zimeshazalishwa na mwananchi kwamba ni taka za kutupa, bado taka hizo ni fursa ambazo mwananchi anajipatia kipato, anajipatia pesa. Kwa sisi tunatoa elimu kuwafahamisha wale wananchi wanapokuwa wamezalisha zile taka zao, jambo kubwa ambalo wanatakiwa walifanye ni kwamba kuzitenganisha zile taka zao katika mpangilio ambao unaotakiwa. Kama ni taka za chupa ziweke sehemu yake, taka za mboga mboga, matunda ziweke sehemu yake, kama unaweza kupata mbolea ya samadi, karatasi, nailoni, hizi zote zinatakiwa zitenganishwe, zitamsababisha mwananchi pia akaweza akajipatia kipato. Na jambo lingine ni kwamba kuhakikisha mazingira ya mwananchi yawe katika hali ya usafi. Pia hata sisi kama wakandarasi itasaidia kwamba msongamano wa taka ambazo tunazipeleka dampo la Pugu Kinyamwezi kuwa kupungua, kwa sababu tayari huku mwananchi ataweza kuchagua ni taka gani ambazo yeye anaona hazimfai, anaweza akaamua kuzimpa mkandarasi au manispaa iende kazitupe dampo, kwa sababu tumeshaona ni fursa. Lakini jambo la msingi ni kutoa elimu kwa wananchi waelewe kwamba pesa zinaanzia kwao katika hizi taka, si kwamba taka zozote ni vitu vya kutupa.